Unaweza ukajitambulisha kwa majina ili watazamaji wa Alama Online TV wakufahamu.
Asante sana. Naitwa Ernest Lutego Msalagamenda Mwambinda Kungu Luvande Malala Sivingwa yawone pene sigawa mwana wa Msakulungi kulumame msukangwa wone visukanga vyo mula kitekenya ndi depulisele ndi kingi lambogo ndi hadukungi mnyakuvu asina hadali alikuwa alikadindula mkoa wa Magoda mnyakuvu asina kowe, yani mganga hajigangi,
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
lakini ni maarufu kwa jina la sanaa nikiitwa Lyumalinyonge.
Wanawake katika uongozi ni chachu ya kufikia dunia yenye usawa. Wewe kama kioo cha jamii una mtazamo gani?
Mtazamo wangu ni kwamba dunia ikishikwa na wanawake, wanawake wakawa kwenye utawala, wanawake ni chachu kubwa, kwa sababu wanawake ndio wanaosimamia kutoka mwanzo. Mwanamke ana uwezo wa kuiendesha familia hata akiwa peke yake bila kuwa na baba, tofauti na mwanaume ambaye hawezi kuilea familia akiwa peke yake. Hivyo wakishika nafasi ya uongozi itakuwa ni chachu kubwa sana kwa ajili ya kwanza ni waaminifu. Kwanza wanawake ni waaminifu, labda tu shida kidogo tu kwamba wanakosa nafasi ya kupata, kwa sababu nina mashaka kidogo na wao wenyewe kwamba
Inawezekana wanashindwa kuwaamini wanawake kwa sababu wana udhaifu.
udhaifu upo ukichukulia kwenye maandiko matakatifu kulitenga hivyo, lakini kwa hali ya dunia, kwa hali ya sasa, wanawake wanaweza kufanya kazi, wanaweza kuongoza. Kibaya zaidi ni kwamba wao wenyewe hawaaminiani. Tunaowaamini ni sisi wanaume. Wanaume tunawaamini. Mwanamke akigombea nafasi fulani ni rahisi hata kumpitisha, lakini wanawake wenyewe wanakuwa hawana imani na mwanamke mwenzao.
Wao hawaaminiani. Nyinyi wanaume mtawaamini vipi kutoa 50-50 ya uongozi?
Ukitazama hata kwenye ngazi ya rais, rais ametazama sana nafasi, kuwapa nafasi wanawake kushika nafasi. Na kwa mtazamo huo tumeiga mambo mengi, na kwa nafasi hii wanaume tutaweka kipaumbele. Na ukichukulia kwa mfano mimi mwenyewe ni katibu mwenezi wa kata, kwa hiyo kwenye nafasi zile za uteuzi wa ngazi za chini sisi tunahusika. Kwa hiyo nafasi kubwa sana, tukichukua mfano wa rais wetu John Pombe Magufuli, tutafanya hivyo alafu angalau tuweze kufikia 50 kwa 50. Tumekuwa haturipoti kwa sababu ya aibu kwamba mfumo ni kwamba mwanaume ndio mtawala wa nyumba. Sasa kwenda mwanaume kulalamika, kwa hiyo tutakufa kiume. Lakini kweli kuna wanawake ambao wanawanyanyasa sana waume zao.
Tunaenda kwenye dunia yenye usawa. Wanawake sasa wanaenda kutawala nyumba, wanaenda kutawala nafasi za uongozi. Mwanamke anaenda kuwa na nguvu. Tutaendelea kuona aibu wanaume kwa sababu tunapigwa na mwanamke.
Uzuri wake elimu ndio inayotuondoa. Siku zote elimu ndio inayemkomboa mtu. Sio kweli kwamba wakishika nafasi watakuwa ni watu wenye kunyanyasa. Hiyo ni dhana tu potofu. Wanawake wanaweza kufanya. Kwanza nikwambie vitu vingi ambavyo wanaweza kufanya wanawake. Hata ukienda hospitali anayeweza kushikilia matibabu ya mwanafamilia au mtoto anaumwa, wa baba tuko mbali, wanaohusika ni wanawake. Kwamba tukiwapa madaraka watakuwa wanyanyasaji, sio kweli. Hii ni dhana potofu, na ninawasihi wanaume wenzangu tusilitazame hilo kwamba tunaweza tukatawaliwa kihivyo. Tunatawaliwa kwa nguvu ya sheria, na sheria ndio inayotawala nchi.
Neno lako la mwisho sasa kwa wanawake, jana tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021 wamesherekea siku ya wanawake duniani. Neno lako la busara.
Asante sana. Katika mkoa wetu wa Iringa sherehe za wanawake zimefanyika pale Mafinga, na ilikuwa zifanyike Mninga kiwilaya. Sasa kwa vile mkoa umeamua kufanya pale, kwa hiyo jana iliahirishwa kwa hapa wilaya, kwa hapa kwenye kata. Kwa hiyo tumecombine kata za Mninga, Mtwango, Igowole, Kasanga na wale wanaotuzunguka. Na tukiwa na mgeni wetu rasmi mkuu wa wilaya, ni kwamba agizo langu ni kwamba wanawake washikamane, wao wenyewe waaminiane. Wakiaminiana wao, sisi ni rahisi hata kuwasapoti. Nina albamu yangu inaitwa Mgoda Gundemile. Nilikuwa nasisitizia sana kwamba kuna watu wanakuwa kwenye imani za Kikristo, alafu baadaye wanakuja kusema mganga mbaya. Mganga mbaya wakati yeye mwenyewe Mkristo anaenda kwa mganga. Ndio maana nikasema simba pe igonerie peusa kupalamuli lisala bile kanyongo mukila, kwa maana tunaenda kuwachokoza wao. Lakini pia kuna nyimbo moja nimeimba, nimesisitiza sana kwamba watu wafanye kazi, wanawake wafanye kazi, wanaume wafanye kazi. Nilimba lafuzi ya kihehe nikisema kasi ni kasi, usisahau kasi ya mwenzio, kasi yako hainisaidii chochote. Nikasema acha malanga, nasema acha msaa.
Yaani malanga ni ule utani ambao tunafika mahali tunataniana, tunashindwa hata kufanya kazi. Tufanye kazi bila utani. Nikasema watu wafanye kazi. Kila mtu afanye kazi. Hawezi kuwepo messenger wa kufagia ofisi kama haipo mtu wa kuchafua. Kwa hiyo daima anawekwa huyu wa kufagia kwa sababu kuna mchafuaji ndani ya nyumba. Kwa hiyo nikasema acha malanga, nasema acha musaa. Nikasema usisalau kasi ya mwenjio. Oh, kasi yako hainisaidii kitu kyo. Nikasema kwamba madereva wafanye kazi yao, wapiga debe wafanye kazi yao, wachoma chips wafanye kazi yao, wachoma kitimoto, kazi zote, wachanaji wa mbao, wakanga fips na kitimoto, yote watu wafanye kazi ili mradi hawavunji sheria.
Tupe sasa AKA baada ya Lyumalinyonge, zile AKA zako zile 10 na ngapi zile.
Asante sana. Naitwa Ernest Lutego Msalaga Menda Mwambinda Kungu Luvande Malala Sivingwa yawone pene sigawa mwana wa Msakulungi kulumame msukangwa wone visukanga vyo mula kitekenya. Ndi depulisele ndi kingi lambogo ndi hadukungi mnyakuvu asina hadali. Alikuwa alikadindula mkoa wa Magoda mnyakuvu asina kowe. Yani mganga hajigangi.